Hii yani najaribu kuonesha failure iliyotokea ndani ya jeshi la Tanzania. Kwa nini mpaka sasa hivi nchi bado ipo chini ya jeshi? Najaribu kuonesheni. Ni hii ni information. Okay? Sasa ukiacha hii formation kwamba Samia alishaweka watu pale juu ambao wote wako compromised. Alafu rudini kwenye ile ya juzi niliyowaambia kuhusu system ya jeshi aliyoweka Nyerere ili kuzuia, kwa sababu sasa wafanya tena leo asubuhi wananiambia kulikuwa na attempt 8 za kumtoa, za jeshi kumpindua Nyerere. Attempt ya mwisho kidogo ifanikiwe, yani na ilishafanikiwa, ila jeshi la Uingereza likamsaidia. Pale ndo Nyerere alipanic, ndo akaweka hii system ambayo niwaelezeni juzi sasa ndani ya jeshi. Sasa chukua ile system niliyoambia juzi ndani ya jeshi. Sasa ni hivi. Sasa kama nilivyoambieni ile system kwamba kila kikosi cha jeshi kina silaha ambazo hazijakamilika. Yaani huwezi kupiga, lazima ushirikiane na kikosi kingine. Okay? Na kushirikiana na kikosi kingine kwenye jeshi la Tanzania, yaani vikosi viwili kushirikiana, ni lazima ipite kwenye hii Central Intelligence ya jeshi. Yaani lazima iende kwa UCDI. Unaona? Kwa hiyo vikosi vyote kushirikiana, huyu CDI yeye sasa ndo huyu ndio anayefanya the actual work ya kujua kikosi gani kina zile silaha ya pili wachonazo kikosi hiki, alafu wana connect wale. Hata ukitaka kufanya mazoezi ya kitu fulani, huyu CDI ndo anayeorganize. Sasa anaambia kikosi fulani, nyie wapelekeni wale mabomu 200 wakafanya mazoezi, mkafanya nayo mazoezi, wakafanye wakienda kule, na order ni kwamba mabomu yote 200 lazima yatumike, yaishe, hakuna kuacha bomu hata moja, ili kuhakikisha hakuna kikosi kina silaha iliyokamilika. Unaona? Kwa hiyo hawa kina Captain Tesha, kina nani huku chini, hata wapate hasira mpaka hapa, watake kuchukua nchi, hawana silaha iliyokamilika. Lazima wapite kwa huyu mtu wa Kikwete, huyu mtu wa Kikwete organize. Okay? Na Mkunda, yes, Mkunda ni mtu ambaye anaweza na angeweza kuchukua nchi, lakini Mkunda, oda yote inayotoka kwa Mkunda lazima ipite kwa chief of staff kabla hajafika huko kwingine, lazima ipite kwa chief of staff. Chief of staff ndio huyu Mzanzibari alikuwa anataka watu wapigwe risasi, ndio huyu Mzanzibari mwenye ma Rolls Royce kama ya kina Mombo all over. Unaona? Na ikitoka kwa huyu Mzanzibari haiwezi kwenda popote wale chini, hata Mkunda akishatoa hiyo oda, wale chini sasa jinsi wa vile vikosi sasa kujiorganize kwa silaha lazima ifanyike na hii central ya usalama wa jeshi, lazima iende kwa UCDI. UCDI ndo anayefanya organization baada ya oda kutoka kwa Mkunda. See? Kwa hiyo Mkunda hawezi kutoa oda yote bila huyu chief of staff kujua, bila huyu mkuu wa TIS ya jeshi. Yaani hii CDI ndo TIS ya jeshi, ndo CIA ya jeshi. Mkunda hawezi kutoa oda yote ikafika chini kwenye vikosi bila huyu CDI ambaye ni mtu wa Kikwete kujua, na bila huyu chief of staff ambaye ni mtu wa kimama kujua. You see jinsi gani failure imetokea kwenye jeshi la Tanzania mpaka sasa hivi nchi bado ipo kwenye jeshi. Na toka issue imetokea, Mkunda yuko Ikulu. Mkunda anaishi Ikulu. Toka issue imetokea, Mkunda yuko Ikulu. Vikao vyote vya jeshi vinaendeshwa na huyu chief of staff. Toka issue imetokea, vikao vyote vya jeshi, kila kitu kinafanywa na Mkunda yuko Ikulu. Under what? He is not free to make these decisions, na hata akitaka kuzimake lazima zipite kwa watu. You see jinsi gani jeshi la Tanzania limefungwa pingu. Partly lilifungwa pingu na Nyerere, na sasa hivi mostly limefungwa pingu na Kikwete na Samia. Jamani, Samia atakapoenda ICC lazima aongozane na Jakaya Kikwete. Kikwete lazima aongozane naye. Watoto wetu tuliowapoteza, Kikwete has a part to play. Okay. Let me get it together. Sasa siku ya kwanza ya maandamano yalivyotokea ile siku ya kwanza, kwa hakukuwa na mauaji yoyote. Ile siku ya kwanza yale mauaji ya hovyo ya kwenda kwenye walikuwa wanafanya, wanaingia kwenye nyumba wanaua watu, hayakutokea siku ya kwanza ya maandamano. Siku ya kwanza ya maandamano ilikuwa shwari. Shwari kwetu sisi huko wananchi. Kule kwa top level kina Kikwete, Samia, huyu chief of staff, huyu CDI walichanganyikiwa. Hawaku expect kitu kilichotokea. What am I talking about? 2015 wanajeshi kwenye uchaguzi wa 2015 wanajeshi walipiga sana wananchi. Unaona? So they expected the same thing. Hata mimi nilivyokuwa naongea kwamba wanajeshi wa chini wako na wananchi, hawakuchukulia ni that deep, lakini wakajipanga wakaleta watu wa M7 just in case wawe standby, just in case. Unaona? Na M7 akaona hii ndio opportunity ya Tanzania itaenda kuwa unstable, it's my opportunity to do what I've been wanting to do. Kwa hiyo naye akatuma watu ile, kwa sababu ameshapewa permission ya kuingia Tanzania, akatuma watu as much as possible. Sasa shock gani walioipata Samia na hao wenzie ile siku ya kwanza? Kilicholeta mauaji kuanzia siku ya pili ya maandamano ni zile video za siku ya kwanza zimetoka, jeshi linawalinda wananchi. Zile video wananchi mpaka wanapanda kwenye magari yale, wanayashika. Ile hairuhusiwi kwenye jeshi wananchi kushika zile gari, hairuhusiwi wananchi kusogelea zile gari za jeshi vile, yani wanaenda na wanajeshi vile. Wakaona this is a problem, hawa tutaondolewa kama jeshi litaendelea hivi, kwa sababu watawapa hawa moyo, kesho maandamano yatakuwa mabaya zaidi, kwa sababu yani hawakutegemea jeshi lingefanya vile, walitegemea jeshi litasaidiana na polisi. Sasa jeshi likawa lina against na polisi, liko na wananchi. Ndo wakaona tuchukue other means ya kuwadeter wananchi kuendelea kuandamana. Ndio sasa kupewa go ahead jeshi la nani la Kagame, I mean la Museveni, na sasa ndo akawaingiza wale waliokuwa kwenye zile Alphard, wale askari wamevaa nguo nyeusi wako kwenye Alphard, sijui kwenye zile Noah nini nini, wale ni Wazanzibari kutoka jeshi la KMKM la Zanzibar. Zanzibar wana jeshi la Zanzibar wana vitengo, jeshi la Zanzibar wana vitengo ambavyo havihusiani na jeshi la Tanganyika. Sijui kuna jeshi la mafunzo na ili jeshi la KMKM. Sasa ilivyoanza issue tunaongelea maandamano, Samia aliwaleta wale Zanzibari wote wa lile jeshi la KMKM, akawaleta Tanzania, akawaleta Tanganyika, wakaingizwa a lot of them, akawaingiza kwenye jeshi la polisi. As you know, Wambura tayari naye alikuwa compromised. Yaani Samia alijua kucheza na hawa watu wakuu kwenye security ya Tanzania kwa hela. Alishawasoma Watanganyika ni mafisadi tu, yanataka hela tu, yatageuka watu wao kwa hela. Kwa hiyo wale KMKM wakawa wameshaingizwa kwenye jeshi la polisi, wale Wazanzibari, unaona? Na
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.